Hakika hii itakuwa ni taarifa njema zaidi kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ambao utachezwa hapo kesho. Je, ni taarifa gani ambayo imewafurahisha wana Yanga? Ni taarifa ambayo imetokea nchini Misri, lakini inawapa furaha Watanzania walioko kwenye ardhi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Taarifa zote tuko nazo ndani ya Data Sports. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam. Nina taarifa njema ya kukujuza kutoka Tanais, mabingwa kuuza na kusambaza pool table. Wanapatikana Mabibo, karibu na Riverside hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwacheki au kuwapigia kwa namba ya simu ambayo unaitazama hapo chini. Muda kama huu pool table inakuwa inanoga zaidi ukitazamia vilabu vyetu weekend hii vitakuwa dimbani kushuka kucheza dhidi ya timu kutoka Afrika Kaskazini, na maanisha Esperance de Tunis watakuwa dhidi ya Simba, lakini Yanga watacheza dhidi ya Al Ahly huko visiwani Zanzibar. Kwa hiyo jipatie pool table kutoka Tanais ili uweze kuenjoy zaidi soka, huku pia ukienjoy kusukuma kete kupitia pool table za Tanais. Hassan Sadam, mwezi Januari ulikuwa ni mwezi ambao ni mrefu zaidi. Hatimaye imesalia siku moja pekee tuweze kuumaliza mwezi huu ambao una mambo mengi, na wewe pia ulikuwa unasema mwezi Januari una mwezi ndani yake, kwa maana kwamba kuna miezi miwili ndani ya Januari moja.
Ndio. Yeah, tumshukuru Mungu bana kwa uhai alotupa, na tuwashukuru watazamaji wa Data Sports kuendelea kutufuatilia tangu Januari ianze na mpaka sasa tumebakiza siku moja pekee kuitamatisha Januari. Ni heri na kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu tu ambaye ametuumba.
Januari. Hakika, hakika kabisa. Hapo mwanzo nimekujuza kuhusu taarifa ambayo inatokea nchini Misri ambayo imeleta furaha kubwa kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Sasa ngoja kwanza Hasani tumueleze mtazamaji kwamba ni taarifa gani hiyo na inahusiana na kitu gani.
Naam.
Hapo jana tumeshuhudia klabu ya Al Ahly Nation ikitoa taarifa kuhusiana na adhabu ambayo wameitoa kwa mchezaji wao nyota kabisa ambao ni tegemeo ndani ya kikosi hicho, kwa maana ya Imamu Ashur ametozwa kiasi cha Egyptian pound milioni 1.5 ambazo ni sawa na milioni 82 za Kitanzania, na hiyo ni kutokana na mchezaji huyo kushindwa kusafiri na kikosi hicho kuja nchini Tanzania kucheza dhidi ya Yanga.
Gani ndio.
Na taarifa ziko mbalimbali ambazo zinaelezea sakata hili la Imam Ashur. Taarifa ya kwanza inahusisha taarifa ya Imam Ashur kuzozana au kupishana kauli na kocha mkuu wa klabu ya Ahly kwa maana Jess Thorup, kitu ambacho kilipelekea Imam Ashur kutoa lugha chafu juu ya kocha Jeff Thorup, kitu ambacho uongozi wa Ahly pia ulionekana kumkingia kifua na ikaorodhesha jina lake kwamba Imam licha ya hicho alichokifanya ni lazima asafiri na timu kwenda nchini Tanzania kucheza dhidi ya Yanga. Lakini kitu kilichokuja kutokea baadaye ni kwamba Imam Ashur aligoma kusafiri na timu, ndicho kitendo ambacho kilitafsiriwa kama ni utovu wa nidhamu. Na hapo jana tukashuhudia klabu ya Al Ahly kupitia kwenye kurasa zao mbalimbali za kijamii wakatoa taarifa ya adhabu ya juu ya mchezaji huyo Imam Ashur ambaye ameweza kutozwa kiasi hicho cha fedha na kusimamishwa kwa muda. Kwa hiyo hii ni taarifa njema zaidi kwa mashabiki na wanachama klabu ya Yanga, kwa sababu Imam Ashur alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaisumbua sana safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga. Je, kukosekana kwake itakuwa ni faida kubwa kwa wana Yanga? Je, itakwenda kuwanufaisha Yanga zaidi na itakwenda kuigharimu Al Ahly? Ni swala la kusubiri hapo kesho, lakini kwa uhatari ambao yuko nao Imam Ashur, hakika hii ni taarifa njema zaidi kwa mashabiki wa Yanga. Hassan Sadam, umepata nawe kwa kina sababu iliyosababisha Imam Ashur ashindwe kusafiri na timu yake Al Ahly kuja Tanzania kucheza dhidi ya Yanga.
Naam. Ashur ndio. Feri na timu ndio. Dhidi ya ukizungumza kwanza au kutoelewana na kocha, wamekuwa na wachezaji wa aina hiyo. Tumewaona kina Vini wakigombana na kocha, wakiwa na kauli za kuvutana miongoni mwa wachezaji na kocha.
Yes.
Tuliona mara ya mwisho kilifanyika kocha wa Real Madrid ambaye aliondoka Xabi Alonso, ndio kulikuwa kuna mvutano mkubwa yeye na baadhi ya wachezaji kusababisha kwamba hata mechi nyingine asicheze au Vini kufanya maamuzi ya pupa.
Xabi Alonso. Yes.
Kwa hiyo imekuwa the same kwa Imam Ashur, wa mchezaji wa Al Ahly, naye amekuwa na vitendo hivyo. Ni mchezaji mzuri, lakini amekuwa na, tunasema ile reaction yake inakuwa muda mwingine inakuwa sio nzuri anapokuwa na kocha. Mfano kama labda kama uliwahi kushuhudia kuna mechi aliwahi kutolewa yeye binafsi hajapenda.
Yes.
Kwa hiyo kuna kitendo anaweza kukifanya unaona kabisa aidha kupiga Machupa, kufanya reaction ambao unaona kabisa kwamba hata kama ametolewa mchezaji anakuwa hajafanyaje, hajapenda.
Hajapenda. Na Hasani kwenye issue ya kufanyiwa substitution ndicho kitu ambacho ni chanzo kikuu kilichopelekea mvutano wake na kocha mkuu Jeff Thorup.
Ndio. Ndio. Na yes.
Kama unakumbuka, waliweza kucheza baada ya kucheza na Yanga, Al Ahly walienda kucheza mchezo wa ligi dhidi ya Wadi Degla.
Ndio. Ndio.
Dakika ya 69 ya mchezo, kocha Jeff Thorup aliweza kumtoa Emam Ashour, kitendo ambacho Emam Ashour hakuvutiwa nacho, hakukipenda, akatoa lugha chafu kwa kocha mkuu. Umetoa mfano mzuri kuhusu Vinicius Junior. Yaani kumekuwa na baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni talented sana, lakini wanakuwa na nidhamu mbovu.
Ndio. Nidhamu mbovu, ndio.
Vinicius Junior ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana, lakini nidhamu yake huwa si ya kuvutia.
Ndio.
Yaani ni mchezaji ambaye anapenda sana migogoro au mivutano ya mara kwa mara. Pia Imam Ashour anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji wa aina hiyo, kwamba licha ya kuwa ana kipaji kikubwa, lakini ni mchezaji ambaye hana nidhamu.
Ndio. Ukiachana kuwa na sababu hiyo, kuna nyingine ambazo sio rasmi sana, lakini nazo zipo zinahusishwa kwamba kuna klabu ya Marekani ambayo ilimuhitaji, lakini Al Ahly walikatalia ofa yake baada ya yeye kupata taarifa kupitia meneja wake, na imekuwa ni mvutano kiasi kwamba hajasafiri.
Yes. Yes.
Alikuwa kwenye mpango mkakati au kikosi ambacho kilitakiwa kiwasili visiwani Zanzibar tayari kwa mechi ya tarehe 31, yani maana siku ya kesho dhidi ya Yanga, lakini yeye amegoma.
Yes. Kesho.
Baada ya hapo ndio tumeona adhabu. Ni unaweza kusema ni pongezi lingine kwa klabu kama Al Ahly. Ndio hivi ambavyo wachezaji wanatakiwa kufundishwa. Kumekuwa na vilabu vyetu vya Tanzania, mchezaji anaweza kafanya kitu lakini asichukuliwe hatua akaachwa hivi hivi.
Tupe mfano, mambo kwa ushahidi.
Mfano leo unamzungumzia Kibu Denis ndani ya klabu ya Simba msimu uliopita, kuna muda aliwahi kuondoka kambini, kuna muda aliwahi kutoenda pre-season, akaja baadaye, alafu tukaambiwa kwamba tukaambiwa mtoto amesamehewa, amerudi nyumbani, ametambua makosa yake, amerudi nyumbani.
Yes. Msimu uliopita.
Lakini unaona hii ni nguvu ya kwamba hata kama wewe usipokuwepo kuna wengine ambao wanaweza kaziba lile nafasi hapo.
Nafasi yako.
Kwa hiyo hili naweza nikasema ni somo jingine ambalo Al Ahly wanalitoa.
Yes.
Kumbuka Al Ahly kwa vilabu vingine Afrika wasije wakamrely, tuseme ile kurely kwa mchezaji mmoja.
Kumtegemea zaidi yes.
Kama mchezaji amefanya ni tendo la kitovu cha utovu wa nidhamu, hakikisha anawajibishwa mara moja na klabu husika, ili kutengeneza klasi ya wachezaji kwamba wachezaji inaonekana kama Imam Ashour ameadhibiwa na wachezaji wengine wanajua nikifanya hivi lazima na mimi nitaadhibiwa.
Wa nidhamu, yes. Yes. Nitaadhibiwa.
Kwa hiyo hamna mchezaji mkubwa kuliko, yani ndani tukisema timu hamna mchezaji mkubwa kuliko timu.
Wala mchezaji mdogo ndani ya timu.
Hilo ndo Al Ahly walichokifanya.
Yes, yeah.
Ukimwangalia takwimu za Imam Ashour msimu huu tangu uanze 25-26 amecheza mechi 10 pekee.
Yes. Yeah.
Tunakumbuka huyu ametoka kwenye injury ambayo alipata tangu mwezi wa 7 hadi wa 11, ndio kwa amerudi kwenye mashindano mpaka mwaka huu tunavyozungumza amecheza mechi 10 tu pekee.
Wa 7 hadi wa 11 alikuwa nje. Yes.
Kwenye mechi 10 kwenye mashindano yote hajafunga goli lolote bali ametoa assist 2.
Assist 2, yes, yeah.
Sasa lakini ukimjumlisha sasa yeye mwenyewe Imam Ashour akiwa na Al Ahly yake, so far amecheza mechi 91, amefunga magoli 31 akitoa au magoli nini pasi za usaidizi wa magoli ambao ni 20.
91. Assist
Kwa hiyo ukimzungumzia ndani ya Al Ahly ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa.
20, yes.
Uwepo wake uwanjani unatosha kuwatisha hata wapinzani anaocheza nao, kwa sababu uwezo wake, mikimbio yake, ana uwezo wa kuficha mahali wala hata siku ile wakati anaweza kufanya dribbling hatari, anaweza kutoa pasi za kuona, unaweza kusema ni zile yes, ana jicho la pasi, anaweza kujua huyu yuko sehemu fulani, labda mara anatia yuko nani Omar Mohamed Trezeguet yuko, Zizo yuko wapi, na kuwawekea ambayo inaweza ikafanyaje
Yes, yeah. Ana jicho la pasi. Mamdi Trezeguet, Zizo yuko wapi? Yes. Faida.
ikawapa faida Al Ahly, lakini ikawapa tabu wapinzani wanaocheza nao.
Yes. Wapinzani.
Kwa hiyo kukosekana kwake, ukiangalia mchango wake katika mechi ya kwanza pale nchini Misri katika Alexandria, ule uwanja wa Borg El Arab, alikuwa na mchango mkubwa mno.
Yes. Yeah.
Yeye alikuwa, kuna muda nilikwambia wakati tunatazama ile mechi, nikakwambia ukimtazama uwezi ukamuona hivi hivi, bali utamuona kwenye maeneo maalum.
Yes.
Ina maana yeye wakati anakuwepo anakuwa anawatisha mabeki na nini, anafanya kazi zake, mikimbio yake ya kudanganya.
Yes.
Yaani huwa ana mikimbio mingi ya kudanganya kiwanjani, alafu yeye akai tena kwenye ile eneo ambalo anakaa kwenye nafasi akijua kwamba nikikaa hapa najua nitawekewa mpira, mimi nitauhamisha sehemu fulani.
Yes.
Kwa hiyo kukosekana kwake kwa upande inaweza kawa sio pigo, kwa sababu ukizungumza Al Ahly kile ni kikosi kipana, sina kwamba shaka, lakini ubunifu wake wanaukosa. Atakayeingia mwingine atuamini kama atakitoa hichi cha alichonacho.
Kwenye ile nafasi kuna mtu anaitwa Ashraf Ben Shak ambaye kwenye kikosi cha Mchezo uliopita dhidi ya Yanga ugenini hakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo kikosi ambacho kimesafiri kuja Tanzania yupo Ashraf Ben Sharki.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kuja kuwa replacement au mbadala sahihi kwenye nafasi ambayo alikuwa anacheza Imam Ashour. Hasa nilitaka kuingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Unajua kuna msemo ulikuja ukatrendi sana kwamba mtumbwi wa vibwengo, kwamba kutaka kuamini ya kwamba maybe wanafanya danganya toto, kwa maana ya kuwadai wapinzani wao Yanga kwamba huyu Imam Ashour ni mchezaji ambaye ni tishio zaidi kwenye kikosi chetu.
Ndio. Danganya toto, ndio. Ndio, kwenye kikosi chetu
Sasa labda tufanye kitu fulani ambacho kitaonesha, yes, mind game, kuonesha kwamba tutamkosa Imam Ashour.
cha mind game.
Lakini nikaja kuona imeenda mbali zaidi hadi ukurasa rasmi wa klabu kwa maana Al Ahly ndio umetoa statement na taarifa ambayo imetoka ndani ya klabu na imepostiwa.
Ndio.
Ina maana kila mtu ambaye anaifahamu Al Ahly ameweza kukutana na taarifa ile na ameiona public kabisa, si ndio?
Ina karibu wafuasi milioni kama 5.6 kwenye ukurasa wake.
Yes, sasa unatazamia kwa idadi hiyo ndio kitu ambacho kikasema no, hapana, hii haiwezi kuwa mind game, bali ni kitu ambacho kina uhalisia ndani yake.
Ndio. Ndio.
Wasingeshindwa kufanya hivyo kama wangetaka kufanya mind game, lakini wasingetumia kurasa rasmi za klabu yao kutoa taarifa kama ile ya kwamba tumetoa adhabu kwa mchezaji Imam Ashour kwa sababu 1 2 3.
Ya
Hicho kitu kikanitoa kwenye mtumbwi huo wa vibwengo na kuamini ya kwamba adhabu ambayo imetolewa kwa Imam Ashour ni sahihi zaidi, lakini pia Imam hajaja na ndege tofauti na ile ambayo wachezaji wa Ahly walikuja nayo nchini Tanzania. Kwa hiyo nikaamini ya kwamba hii taarifa sio mind game, bali ni taarifa ambayo ina uhakika na ni ya ukweli kwa 100%. Sasa kukosekana kwa Imam Ashour inakwenda kuwa ni faida kubwa sana kwa Yanga, japo Ahly ina kina Imam Ashour zaidi ya huyu ambaye tunakuwa tunamuona.
ndio.
Wapo kuna watu wanakaa benchi wanafanya vitu kama vya Imam Ashour pengine hata zaidi, ila hawapati nafasi.
Ndio.
Yes, sasa kukosekana kwake kwa sababu tunamjua yeye inakuwa ni faida kwa Yanga, kwa sababu ukitazamia kwenye mchezo wa kwanza waliocheza, Imam alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaivuruga sana safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga. Pengine hata zile nafasi ambazo zilikuwa zinaachwa kwa Mahmoud Trezeguet ni kutokana na uimara wa Imam Ashour kuweza kuuficha mpira na kuhitaji kundi kubwa la wachezaji wa Yanga kwenda kuhitaji kupokonya mpira kutoka kwenye mguu wake.
Ndio.
Kuna spaces zikaachwa, kuna mchezaji akaachwa akiwa free akaweza kuadhibu Yanga. Kwa hiyo kukosekana kwake kutakuwa kuna ahueni kubwa zaidi ndani ya kikosi cha Yanga.
Cha Yanga.
Yes, na ukitazamia pia hii Ahly ambaye anakuja kucheza na Yanga ndio imepata ushindi wa mabao 2-0 ugenini. Anapokuja kucheza na Yanga haji pia kawaida, yeye pia ana respect fulani ambayo anaiweka juu ya Yanga, kwa sababu anafahamu pia Yanga kwenye michezo ya kimataifa msimu huu, mchezo wa kwanza alikuja AS FAR Rabat pale pale New Amaan Complex akaweza kupoteza kwa mabao 1-0. Kwa hiyo yeye pia anapokuja anafahamu kuna Rabat alienda kule mchezo wake wa kwanza tu akapoteza.
Ndio.
Kwa hiyo leo mimi ninapoenda pia lazima nichukue tahadhari hiyo, kwa sababu Yanga pia ni timu kubwa, siwezi kwenda kawaida kawaida na kwenda kucheza nao poa tu, kwa sababu nikilegea kidogo Yanga anaweza akaniadhibu pia, akawa amefanya kulevel aggregate kwamba okay, walitufunga kwao na sisi tumekuja kwetu tumeondoka na alama zetu 3 pia.
Tahadhari, ndio. Poa, ndio. Na sisi tumekuja tumeondoka zetu, ndio.
Kwa hiyo wanakuwa wametie. Kwa mfano Yanga akipata matokeo ambayo ni positive zaidi kwenye mchezo wa kesho atalingana alama sawa na Ahly, kwa maana ya alama 7 ambazo hivi sasa yuko nazo Al Ahly.
Alama 7.
Ahly akishinda atakuwa na alama 10, ikipatikana sare au suluhu watagawana alama 1-1. Yanga atafikisha 5, Ahly atafikisha alama zake 8. Kwa hiyo sioni kama anakwenda kuwa mchezo mwepesi zaidi kwa Al Ahly.
8.
Lazima waje na tahadhari kubwa, kwa sababu mpinzani ambaye anaenda kucheza naye si mpinzani wa kawaida.
Kwa hiyo ukimzungumzia yeye kukosekana kwake, labda inaweza ikawa nafasi nyingine kwa mtu mwingine atakayepewa nafasi kuhakikisha anafanya kila ambacho alikuwa anakifanya. Unajua anapokosekana yule ambaye ni starter kwenye kikosi, wewe unayepewa nafasi na kuwa ni kama ni darasa lingine kwenda kumuonesha mwalimu kwamba mimi ndio umemwamini huyu, lakini mimi na hichi ambacho huyu hawezi kukupa, kwa sababu huwezi ukamlinganisha mchezaji na mchezaji mwingine.
Yes.
Kuna huyu anacho ambacho anacho huyu mwingine hawezi kukufanyaje kukupa.
Yes, yeah.
Labda leo tunamzungumzia Imam Ashour kwamba yeye ana vitu vyake tofauti. Hata ukimuingiza mwingine hawezi kukupa kwa asilimia ya yule ambacho anakupa huyu mwingine. Kwa hiyo unapopata nafasi, mchezaji mwingine atakapata nafasi ni kumpa. Lakini je, kama ukikuta kwenye mipango ya mwalimu Pedro Gonçalves alishasoma namna ya kucheza naye, alafu leo hajaja. Kwa hiyo naye nyingine unakuta mwalimu naye anabadilika kimfumo kwamba labda kama walikuwa wamebadilika kwa ajili ya kumkabili, alafu unashangaa kwenye squad ya kusafiri hayupo kwenye timu.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni nafasi nyingine ya kuendelea mwalimu kuendelea kufanya mabadiliko yake mengine na mengine ambao wewe hata utakayepata nafasi unatakiwa ufanye bora zaidi. Lakini walichokifanya Al Ahly kwa upande wangu mimi naweza nikasema liwe somo kwa vilabu vingine barani Afrika, Yes,
hasa Tanzania pia. juzi hapa tulimshuhudia Elie Mpanzu alikuwa hajajiunga na timu kwa sababu ambazo hatukuelezwa, na alipokuja alikuja kutambulishwa kwamba amesajili mchezaji mpya, ili hali ni mchezaji ambaye alipaswa kujiunga na timu camp, lakini hakufanya hivyo, alikuwa anafanya mambo yake mengine binafsi, lakini waliweza kuiacha ile ikapita.
ndio
Umetoa mfano wa Kibu Dennis pia. Kwa hiyo Yanga, Simba na vilabu vingine vyote barani Afrika vinapaswa kuchukua mfano kwa Al Ahly kwamba hawajaangalia Emam Ashour ni mchezaji muhimu kiasi gani kwenye kikosi ndani ya Al Ahly, hawajataka kuangalia ukubwa wake, bali wamesimamia misingi na kutoa adhabu ambayo ni stahiki kwa mchezaji. Kwa wachezaji watukutu kama hao ndani ya timu huwa wapo tu. Sasa klabu ikisipokuwa na msimamo thabiti, wao wachezaji unakuta wanakuwa na nguvu zaidi kuliko viongozi, kuliko kocha, kuliko mtu yoyote ndani ya timu. Inapelekeana migogoro, viongozi, benchi la ufundi, mchezaji mwenyewe, timu inakuwa iko unstable kwa sababu ndani ya timu kuna watu ambao wamewaruhusu kuwa wakubwa zaidi ya taasisi ambayo wanaifanyia kazi.
Kwa kipindi hicho atakuwa anafanya mazoezi peke yake ndani ya wiki mbili hizi mpaka adhabu yake itakapotamatika ndipo aweze kurejeshwa kikosini.
Huyo alikuwa ni Hassan Saddam. Ndivyo ambavyo tunaweza kuhitimisha taarifa hii ambayo imewafurahisha zaidi mashabiki na wanachama klabu ya Yanga kutoka nchini Misri, ambayo imetolewa kwamba Emam Ashour amepewa adhabu, amesimamishwa wiki mbili, hatakuwa sehemu ya timu na atafanya mazoezi binafsi, lakini pia hajasafiri na kikosi cha Al Ahly ambacho kipo visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao hapo kesho dhidi ya Yanga. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Saddam, nyuma kamera ni Mr. Paco. Mpaka wakati mwingine tena, bye.